Baada ya mvutano wa kimkataba wa muda mrefu kati ya Yanga Sports Club na mchezaji Feisal Salum, hatimaye leo suala hilo limefika tamati baada ya Yanga kumuuza mchezaji huyo kwa AZAM FC. Taarifa rasmi ya Yanga Sports Club inasema wamepokea ofa kutoka AZAM FC na kuamua kumuuza mchezaji huyo baada ya makubaliano ya pande zote mbili. Feisal anaenda AZAM FC kwa ada ya uhamisho ambayo hata hivyo bado haijatajwa, ambapo amekuwa nje ya uwanja kwa takribani miezi 6 toka tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2022 alipoandika barua ya kuomba kuvunja mkataba na Yanga. Ikumbuke kwamba mvutano huo kati ya mchezaji huyo pamoja na timu yake Yanga umedumu kwa takribani miezi 6 kabla ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuingilia kati na kutaka uongozi wa klabu hiyo kumaliza tofauti zao. Balozi Sasa Sport ya Sasa TV.